Naam, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Maneno matukufu yanasema talabul ilmu afdalu inda Allah, mwenye kutafuta elimu ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni nani tupingane na kauli hiyo? Tumekuja kutafuta elimu ya kabumbu. Tumekuja kuzungumza na coach GA Mr. George Ambangile ambaye akilichambua kabumbu wewe mwenyewe una enjoy, lakini pia unajifunza mambo mbalimbali. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Kikubwa ni kusalia nasi na kwenda kuzungumza mengi kweli kweli kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika. So unafahamu Simba anakwenda kuanza ile nunge yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika. George Ambangile, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Umevaa uzi wa mabingwa watarajiwa au bingwa wewe Maniu?
Da, kosa kubwa sana hili.
Kwa nini?
Kuvaa uzi huo. Sawa, tutajua.
Au sio? Bana, maisha yanaendaje? Hatujaonana siku mbili tatu.
Maisha Mungu ni mwema aisee. Pumzi ya bure hii tunamshukuru. Tunaenda kumwabudu kwa sababu ya pumzi kama hii. Tukishapata pumzi na afya njema tunafanya kazi.
Bana, kabla sijaanza mazungumzo yangu, umemwona Sakho?
Nimemwona
Mimi nataka nikuulize, unajua pale wakati tunasoma kuna kipengele pale, jaza nafasi zilizoachwa wazi. Sakho ni?
wa kufunga magoli ya video.
Bana, yeye amemalizia hivyo. Sakho ndio kufunga magoli ya kideo. Huyu ni George Ambangile. Na kwenda kufungua ukurasa wangu wa mazungumzo na Mr. George Ambangile. Na kwenda kuzungumza naye mengi kweli kweli. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Simba, klabu nambari 1 Afrika Mashariki na Kati. Ukanda wa CECAFA unaifahamu vizuri klabu ya Simba, lakini klabu namba 10 kwenye ranking za CAF barani Afrika. Ndiyo klabu ambayo inafanya vizuri. Ndio klabu pekee imepata nafasi ya kucheza Super League barani Afrika, zile timu 8 bora. Bana, nataka tuanzie hapa ambapo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Club in wanasema diploma in club management ambayo anasomea Salim Abdallah Try Again Mhene. Hebu tupe elimu kuhusiana na kile ambacho anakisomea Salim Abdallah Try Again, CEO wa bodi ya Simba.
Nafikiri kwenye utawala pia unajua watu wanasema kuna kipindi wakati zikifanyikaga hizi uchaguzi mara nyingi watu wanasema hawe na elimu fulani elimu fulani, lakini ile elimu ambayo amepata labda katika masomo yake ya kawaida, labda alisoma sociology ama alisoma sijui political labda science, alisoma nini, lakini ni lazima upate upeo utawala katika football yenyewe.
Ndio. Ndio.
Naye kuna elimu yake na ni kitu ambacho Try Again nafikiri ndicho ambacho anakisoma kwa pana elimu ya utawala wa soka. Utawala maana yake ni vitu vingi sana, ndani yake kuna vitu vya technical humo.
Ndio.
Jinsi gani unavyoweza pia kuorganize timu katika level ya uongozi, kwenye level ya bodi pia, na Simba kuna bodi ya wakurugenzi, nini ambacho kinachotakiwa. Kwa na yeye ndio yuko pale juu. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi ni lazima uwe na upeo wa nini unachoenda kukifanya, kwa sababu CEO anajibu kwako, CEO anaenda kujibu kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo kama anakuja kujibu kwako na wewe pia kwenye elimu ya football bado ukawa unayumba hivi, siamini kama mtakuwa na timu imara kwenye eneo la utawala.
Ndio. Sawa George, tunakwenda kuitazama klabu ya Simba. Ni masaa machache sasa yamesalia Simba kwenda kutupa karata yake katika michuano ya kimataifa. Michezo mitatu ya kimataifa, sare 2, kufungwa mchezo mmoja. Simba inakwenda kuingiaje ama Simba inakwenda kuongeza nini katika mchezo wake wa kwanza wa ufunguzi dhidi ya Horoya?
Ni kwa sababu sio mtoano, ni hatua ya makundi ambayo kuna mechi 6, 3 za nyumbani, 3 za ugenini.
Ndio.
Nafikiri hata msimu uliopita kwenye mashindano haya ya shirikisho uliona kuna alama ambazo walivuna ugenini, especially walivyoenda kucheza Gendarmerie, ile goli la Bernard Morrison ilisaidia sana.
Ndio.
Nafikiri bila mechi ile kupata chochote kitu, Simba wangekuwa matatizoni sana kumaliza katika wale wawili wa juu na kwenda kucheza hatua ya robo finali.
Ndio. Ndio.
Kwa wanajua na huo uzoefu wanao, wanajua kwamba yes, inawezekana wana rekodi nzuri sana wakiwa nyumbani, lakini inawezekana nyumbani peke yake isitoshe. Nini ambacho unaweza kuokota ukiwa ugenini? What if kila mmoja akishinda nyumbani, kwamba Simba ashinde mechi za nyumbani, Horoya ashinde za nyumbani, Raja ashinde za nyumbani, kila mtu ashinde zake za nyumbani, itakuwaje sasa?
Ndio.
Kwa jitahidi angalau ugenini, katika zile mechi 3 za ugenini, Jitahidi angalau uokote chochote kitu. Nafikiri ndio itakuwa lengo kubwa la Simba. Kama watashindwa kushinda basi wasifungwe. Nafikiri huo ndio utakuwa wimbo wa taifa, Robertinho na Mgunda kwa vijana wao. Kama hatuwezi kushinda mechi basi tusifungwe. Kama haiwezekani alama tatu basi moja. Lakini it's football. Yaani unaweza ukashinda, ukafungwa, ukapata sare, ila lengo nafikiri litakuwa turudi nyumbani tukiwa na chochote kitu mkononi.
Sawa kabisa. Nataka tuzungumzie strength ya klabu ya Simba. Uimara wa klabu ya Simba upo wapi? Wamefanya usajili katika dirisha dogo, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji walikuwepo katika michuano iliyopita, Simba ikifika hatua ya robo ya fainali katika michuano hiyo msimu mara 4 mfululizo wamefanya hivyo, lakini pia wapo ambao wameungwa katika kikosi baada ya usajili kufanyika. Unahisi uimara wa klabu ya Simba upo wapi?
Simba wanafunga sana magoli. Nafikiri ndio uimara wao mkubwa ulipo hapo. Kwenye kuzuia bado hawajawa katika level ambayo benchi la ufundi wanatamani iwe. Bado kuna sehemu wanasheki kwenye kuzuia. Kuzuia, naposema kuzuia sio tu golikipa na mabeki wanne. As a team kwa pamoja, as a unit, jinsi gani bila mpira tunakuwa wagumu kiasi gani kufunguka. Kwa hiyo inabidi hiyo ni sehemu ambayo ya kufanyia kazi sana, kwa sababu katika mechi hizi 3, 4, 5 zilizopita ni mechi chache sana ambazo wamepata clean sheet. Yaani nyingi wanafunga magoli mengi lakini wanaruhusu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo, na magoli mengine wanaruhusu ni mepesi mno. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nafikiri wanatakiwa waifanyie kazi vizuri, ila kwenda mbele nafikiri ndio uimara wao. Simba wanafunga sana magoli, na ndio maana hata katika ligi yetu hapa nchini Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi. Kwa wenyewe issue ya kufunga, hata wakati wanacheza kwenye qualifications zile za kutinga hatua ya makundi, walikuwa wanafunga magoli, tulikuwa tunaona magoli ya kina Moses Phiri, Chama, nani, Boko, tena wafungaji ambao ni tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri kwenye kufunga magoli kwao siamini kama wana shida. Nafikiri sehemu ambayo watakuwa wanaifanyia kazi ni jinsi gani ya kuzuia zaidi, yani wasiwe wepesi kufunguka, na it's tough, ni ngumu. Ukweli ni ngumu kutafuta balance ya ulinzi na ushambuliaji. Kuna muda unaweza ukasema sasa hivi tunafunga magoli, kwa sasa nijitahidi tusiruhusu. Unaweza ukashangaa wakati unaimarisha safu yako ya ulinzi ama timu yako kiulinzi, unashangaa kuna element unazipunguza kwenye kushambulia. Unashangaa kama mlikuwa mnaweza kufunga matatu mawili, mnashangaa mnafunga moja moja au mawili tu yanatosha afu huko. Kwa hiyo ni balance, ni ngumu, na ndio maana mimi mara nyingi watu wanasema George, kwa sababu umesema ya coaching, kwa sababu nini unawatetea makocha, lakini najua kazi jinsi ilivyokuwa ngumu, na makocha huwa wanaoneaga huruma sana. Kutafuta balance ya ulinzi na ushambuliaji ni ngumu, sio masia. Ukiipatia ile fresh kabisa, wala unajua kwamba kuna maana, of course sio kila siku utashinda 4 5 4 5. Kuna siku unaweza ukashinda goli moja tu, na unahitaji, je, unaweza ukafunga duka kwamba ili sirudi ndo hilo hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kufanyia sana kazi.
Bana George, nataka tuzungumzie namba ambazo wachezaji wa Simba wanazo katika ligi ya NBC. Simba wamejitokeza sana katika namba. Ukiangalia kwenye magoli, Saido Ntibazonkiza ana goli 10, Moses Phiri ana goli 10, John Raphael Bocco ana goli 9. Kwenye assist Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Mzamiru Yassin, lakini pia Shomari Kapombe. Hawa ni wachezaji wa club moja, wamehusika katika maeneo tofauti katika ufungaji pamoja na kupasia. Je, unaiona Simba ikienda kufanya hivi katika michuano hii ya kimataifa?
Hopefully ndo matumaini kwa wanasimba wengi kwamba yani idadi hii ya nafasi wanazotengeneza na idadi ya magoli wanaofunga wanatamani ahamie kule, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu simple, funga goli zaidi ya mpinzani wako unashinda mechi. Uwezo ukashinda mechi bila kufunga goli. Kwa kama mna uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi na kufunga magoli, wala safi kweli kweli. Kwa wanatamani kwamba hiki wanachokifanya kwenye ligi kwa idadi ya nafasi wanazotengeneza na idadi ya magoli wanaofunga ihamie kimataifa, kwa sababu kama unaweza kufunga magoli utakuwa katika nafasi kubwa sana ya kushinda mechi husika. Ukishinda mechi husika maana yake umevuna alama tatu. Kama utakuwa na uwezo wa kufunga magoli na kuvuna alama tatu nyingi kuliko mpinzani, unatinga robo finali. Kwa nafikiri kwao wanatamani iwe hivyo.
Sawa, na tukiangalia katika swala zima la opponent ambao wanakwenda kukutana nao Simba, kuna Horoya, kuna Raja Casablanca, kuna Vipers. Kwako wewe binafsi, mpinzani gani unaona anakwenda pengine kumpa challenge kubwa klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Simba iingie na tension gani kuelekea mchezo huu husika?
Mara nyingi sipendagi kufanya analysis ya kukariri kwa kuangalia jina.
Mi mpira nitauanalyze pale uwanjani, filimbi ya kwanza timu zinavyocheza. Ukiangalia kwa majina utasema labda Vipers ndio mwepesi.
Ndio.
Lakini football my friend, yani siku hizi mpira hauchezwi na majina yaliyoandikwa nyuma kwenye jezi wala jina la timu husika. Nafikiri kuna kipindi watu walikuwa hawajawajua vizuri Petro de Luanda ya Angola.
Ndio.
Mamelodi alimaliza kwenye kundi lake Champions League iliyopita, ameshinda mechi zote. Alimpiga Al Ahly home and away fresh kabisa, na akatabiriwa kufika finali, robo finali, akachezea kichapo kizuri tu, kizuri safi kabisa na Petro de Luanda. Nafikiri mtu akawa, Petro ni wakina nani?
Sure.
And then kumbe kwenda kuangalia, sio kwamba labda walikuwa na wachezaji ambao wameshacheza barani Afrika hapa vilabu vikubwa sana. Unaenda kuangalia ule uwekezaji wao unasema okay, kumbe wamewekeza sana. Haina wachezaji wengine walikuwa na watu wa Brazil, wengine wapi. Kwa wameanza kutengeneza jina pale. Yaani mfano rahisi kama sasa hivi Bruno Gomes.
Ndio.
Sio kwamba Watanzania walikuwa wanamjua, wamemuona hapa Tanzania, ndio labda Petro de Luanda walivyokuwa. Walisajili wachezaji wazuri, kocha mzuri, wameitengeneza timu. Kwa hivi Vipers au sijui unaweza ukasema labda mechi ngumu ya Simba inaweza ikawa dhidi ya Raja, ukashangaa mechi ngumu wanaipata dhidi ya Vipers. Ama Raja wenyewe wanaweza wakawajiona hapa roho yao, hao wanaweza wakawa wagumu. Then wakapata mechi ngumu dhidi ya Vipers. And football kwa sababu ni pale pale uwanjani. Mimi nafikiri hata Al Ahly walivyokuwa wakijaga hapa walikuwa wanajua inaweza ikawa ngumu nini, lakini wanachezea kichapo na pressure inakuwa kubwa.
Ndio.
Nafungwaje hivyo sisi mabingwa wa ilitaji takriban mara 9 sijui mara 10 inakuwaje? Lakini ndio football jinsi ilivyo. Hujui lini utakuwa na mechi ngumu, hujui wapi utaenda kuangusha alama. Kwa hiyo mechi ngumu itakuwa ipi ya Simba? Kwangu mimi nitaiona uwanjani. Nikiona uwanjani mpaka dakika 90 nitasema hii ilikuwa mechi ngumu. Na by the way, urahisi wa mechi mara nyingi watu wanasema bana Watanzania sisi tunavokuwa tunapenda kusagia kunguni timu zetu. Wakifungwa tunasema sasa mmekutana na kipimo haswa.
Ndio.
Wakishinda tunasema mmekutana na mtu mwepesi yule.
Vibonde.
No, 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 no. Mimi ndo nimemfanya wewe kwenye macho yako aonekane mwepesi, lakini sio mwepesi. Nimemfunga na wewe ndo ameonekana machoni mwako ameonekana sio ameonekana mwepesi, lakini sio mwepesi. Kwa sababu zikifungwaga tunasema sasa hiyo ndo timu.
Ndio.
Kazi yenu kuwaonea tu, si huku akina Ruvu nani, ile ndo timu. Kwa sababu unakuta labda timu imefungwa. Wakishinda wepesi hao, mmekutana na timu vibonde. No, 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 no. Kwa kwangu mimi ugumu au urahisi unategemea na Simba jinsi wanavyoperform. Na kwangu mimi hautakuwa na urahisi, utakuwa na ufanisi mzuri wa timu husika. Simba ikitokea amefungwa na Vipers, nitasema Vipers alikuwa mfanisi zaidi kuliko Simba.
Ndio.
Simba akimfunga Raja, nitasema Simba alikuwa mfanisi sana kuhusu Raja. Siwezi nikasema kulikuwa na rahisi. Unaingiaje hatua ya makundi timu ambayo ni rahisi? Hakuna timu nyepesi ambayo imeingia hatua ya makundi, wote wanajiweza.
Sawa. E bana, katika swali ambalo nakwenda kuuliza, wale ambao wamesoma advance watakuwa wananielewa zaidi. Katika kombi ngumu advance tunazungumzia PCM na PCB. Achana na hii PCM, nataka tuzungumzie PCB. Hii PCB sio ambao unafikiria wewe physics, chemistry na biology. Hii ni Phiri, Chama na Baleke. Hii combination ya kiume inakwenda kutengeneza kitu gani katika ligi ya mabingwa barani Afrika chini ya kocha Robertinho pamoja na Juma Ramadhani Mgunda?
Inategemea watachezaje. Kwa sababu taarifa ambayo mimi nilizipata za Saido kuumia, si ndio?
Ndio.
Saido akiwa fiti, manake katika sehemu ya viungo watatu washambuliaji ni Chama, Saido na Sako. And then pale kwenye center forward kuna watatu, Phiri, Boko, Baleke. Kiombo pia wanne. That's your pick. Yaani kama wewe Robertinho au Mgunda, haleluya. Na option nne za kuchagua. Ni kuliko kutokuwa na option kabisa. Mara nyingi makocha wanasema kuna headache za aina mbili unapokuwa kocha.
Ndio.
Kuna headache ya kuwa na uhaba wa wachezaji wazuri ambao ni mbaya sana, na headache ya kuwa na wachezaji wengi wazuri.
Ndio.
Maanake unakaa pale, unakaa kwenye kiti pale uwanja wa mazoezi, afu unawaambia mnaombeni hapo soda na bisi. Waneni sasa hapo. Nani anayetaka jezi pale? Kwa wanaoneshana kazi. Yaani ukiwa na wachezaji wengi wazuri kwenye nafasi tofauti tofauti uwanjani, ukienda uwanja wa mazoezi, mguu wa shingo mguu wa roho. Kwa sababu kila mtu anataka hiyo jezi, kila mtu anataka acheze. Kwa hiyo una option ya washambuliaji wanne.
Your choice, nani unahitaji katika mechi husika.
Aya, kwa kumalizia, tukitazama swala la mjadala mrefu ambao unaendelea sasa hivi. Wanasema NBC Premier League imekuwa nafasi ya 5 ligi bora. Kwako wewe una mtazamo gani katika hili?
Kama hujafanya tafiti hauna haki ya kuongea sana, na watu wamefanya tafiti na nimeona mjadala wengi.
No research, no right to speak.
Yes, wengi wanahoji tunakuaje nafasi ya 5, na ukiwa unahoji inabidi uje na fakti zako. Kwa nini unaamini sisi sio watano?
Okay.
Usiangalie tu kwa macho yako tu hivi. Kwanza vigezo unavijua, na kama vigezo vijui, kwa nini tu unapinga? Ndio maana nimesema hivyo hivyo, Watanzania tuna kasumba ya kwamba kutokubali vya kwetu. Sasa tunawezekana tuna matatizo yetu, ndio tushakuwa watano, ndio tumekuwa sasa. Yaani wewe unatakaje sasa? Ndio tushakuwa watano.
Kwamba waamini.
Sawa, tuna shida yetu, sijui mara waamuzi, mara viwanja sio vizuri vya kutosha, mara sijui nini. Sawa, yote hayo tunakubali, lakini wanaofanya tafiti si hatujawapa hela, hatujawaonga.
Ndio.
Wamekuja tafiti zao, sisi watano. Tukijaga tafiti hapa, sisi tumeshika sehemu mbaya, tunapigana mawe. Oh, tuko ovyo, ndo maana tunashika sehemu mbaya. Tumeshakuwa watano. Bado tena tunaanza tena kujishuku kwamba tumekuwaje kuwaje watano.
Tumekuwaje watano?
Basi nyie ambao mnabisha tupeni tafiti, nendeni mkafanye tafiti au vigezo mnavyo, hivyo vigezo tuvichukue hapa tuanze kuvifanyia kazi. Na unakuta watu walikuwa wanabisha afu unawauliza, unajua hilo shirika wametumia vigezo gani?
Ndio.
Hamna, sio kwa vigezo, unajua unajua wametumia vigezo gani kwanza? Ukishajua vigezo, vichukue vile vigezo and then wewe anza kuvianalyze. Kwa sababu baada hapo utakuwa mtazamo wako. Ukiona wamepuyanga, fine. Lakini kama una vigezo, hujafanya research au kama unakuja tu bana hizi so, mimi sio shirika, sina resources za kufanya hiyo research, hiyo tafiti.
Ndio. Tafiti.
Hiyo resources sina, natoa wapi mimi kama mimi tu Ambangile?
Ndio.
Na watu ambao wenye vitendea kazi na nilo shirika wametoa muda wao kufanya research, wakaja na conclusion sisi namba 5. Sasa mimi nitafanyaje? Namba 1 amekuwa Brazil mbele ya EPL. Kwa hali ya kawaida ukimwambia mtu eti ligi ya Brazil ni bora kuliko EPL, mtu anasema we, unasemaje?
Ndio. Ndio.
Bado sitotaka kubisha. Sijafanya vitu, watu wamefanya tafiti wana vigezo vyao, kwa nini Brazil ligi na namba 1, EPL namba 2?
Ndio.
Kwa kuna vitu ambavyo ni mtazamo, afu kuna vitu ambavyo ni fact. Na wametumia vigezo, wamekuja na matokeo yake. Wewe ambaye unataka labda uwe tofauti, chukua vile vigezo and then analyze. Unaonaje kwa hivi vigezo vitumika? Ukiona wana majibu tofauti, kwa bahati mbaya hawezi kubadilisha kule, kaa nayo wewe, then itakuwa it's okay. Kwa mi kwangu mimi kuwa namba 5 kwanza, thank you, nimefurahi na sisi tunakuwa kwenye ramani. Baada ya hapo sasa tukishakuwa namba 5, siku zote unaangalia chumba cha kuimprove. Wapi tunaweza tukaboresha kwenye miundombinu, quality ya wachezaji, uwekezaji, nini tutaboresha. Wakati wote ile namba 5 nishaisahau. Yaani sasa hivi mimi nishaisahau kwamba tumekuwa namba 5. Naangalia tu kila siku tunaboresha vipi, kwa sababu dunia inazidi kusonga mbele, kutakuwa na vizazi vipya vitakuja vya wachezaji, tunawaandalia mazingira gani ya kumaintain number 5 na kushoot mpaka number 1. Tunawatengenezea mazingira hata tukiwa namba 100, je, klabu moja moja, kwa sababu kuna timu ligi ambazo zingine tumezishinda, lakini timu zao moja moja wanabutua kweli kweli yani. Zipo ligi ambazo tumezishinda, lakini ukiangalia moja moja au hata katika hizo unaweza ukatajua Simba yetu kuna timu ambazo wamezishinda. Timu zinatajwa sijui Leverkusen, sijui Leicester, sijui. Sasa kama Simba eti kwenye hizo rank amekuwa bora kuliko Leicester na Leverkusen, niambie mchezaji gani wa Simba atamani kwenda kucheza Leicester au Leverkusen? Nani? Au leo hapa walete Leverkusen na Leicester, waambie wacheze na timu yoyote, sio Simba tu.
Wacheze
Tengeneza combine yote yani ya timu zetu za hapa, afu waambie pale kuna chochote kitu pale.
NBC.
Kwamba ni mechi serious kipigike pale Leicester ama Leverkusen. Alafu utapata majibu sahihi.
Bana, neno la mwisho alafu nikupe challenge. Kuna maafa sasa hivi ulimwenguni. Ndugu zetu Waturuki na Wasiria, lakini pia maeneo mbalimbali kumepata matatizo. Una lipi la kuweza kuwasemea, lakini pia lipi la kuweza kuzungumza?
Kuna vitu huwa vinatokea duniani alafu vinatukumbusha yani tumkumbuke sana Mungu wetu. Kuna vitu vinatokea unakosa maneno ya kusema bro, kwa sababu unasema Unaona video clip, unaona picha, alafu unasema yule pale kilichomtokea, akija kutokea wewe una nini zaidi? Yaani wewe umeifanyia nini zaidi duniani tofauti na yule ambaye kimemtokea? Kwa ukishajiona una bahati hiyo, yani unapiga goti lako na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alituambia tushukuru kwa kila jambo. Tunashukuru Yesu. Ukikutana ni rahisi sana kumshukuru Mungu ukipata. Lakini ukiona mtu anamshukuru Mungu kwenye matatizo, imani yake ni kubwa mno. Na hata kuna wimbo mmoja wa dini unasema, nikipata nikikosa na kushukuru wewe kwa sababu imani yako ni imani yako, imani ya Mwenyezi Mungu yani kwetu ni kubwa sana. Neema ya Mwenyezi Mungu. Nikipata nikikosa, neema yako Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Kwa hiyo ndo kama hivyo, kupata na kukosa ndo hivyo hivyo, kwamba nimepata, ukikosa ndo hayo majanga, lakini inabidi tu uendelee kufikiria neema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Ni ngumu saizi kwenda kukaa kwenye familia za watu wa Uturuki na Syria kuambia inabidi muendelee kuwa na imani kubwa sana Mwenyezi Mungu. Ni ngumu, yani mtu anakaa anakuambia mwingine nimempoteza mume wangu na mtoto wangu wale pia naona, nasema imani yangu kwa Mwenyezi Mungu iwe kubwa. Ni ngumu, lakini ndio imeshatokea. Binafsi ni kusema Mungu tu awape wepesi, awape nguvu, kwa sababu sio rahisi bro. Kuna vitu huwa tunasemaga vione tu kwa mwenzako vinatokea, usiombe kitokee kwako. Binadamu siku zote kila tunavyolala, tunavyoamka, tusimsahau sana Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anakwambia, we, mimi nimeamka wewe, alarm imeniamsha. Bro, alarm imekuamsha. Peleka alarm pale Muhimbili pale kwa watu wanaopoteza maisha afu waambie waamke. Ni Mungu tu kakuamsha, sio alarm. Kwa muda mwingine tukae tumkumbuke, yani kitendo cha wewe kuamka hivi, ujue ule kipindi ulicholala zile saa 5, 6, 7 nini kinatokea katikati. Na Mwenyezi Mungu kasema leo nimekuchagua uione tena siku nyingine. Kwa wanasemaga katika ujana wako mtumikie sana Mwenyezi Mungu. Vijana tusahau, yes, tuna hustle, tunaamka, tunaenda kazini, kwenye biashara nini, hapa na pale tupate mkate wetu wa kila siku. Lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata wakati una hustle, kama iwe juani, iwe kwenye AC, kwenye nini, chochote unachokifanya ni Mungu tukaamua wewe ukipate. Leo ulikuwa unataka uipate 10,000 umeikosa, kesho umeikosa, kesho kutwa umepata 20,000, unasema mimi mwamba, sio nimeipata. Ni Mungu alikuwa anakusubirisha uipate ile 20,000 siku ya tatu yake. So we have to, vijana, tunajisahau sana dunia hii inapoelekea. Kuna mambo mengi saizi yanafanyika, afu unasema da, yani kama Mwenyezi Mungu amekaa huko mwenyewe anatuangalia, anasema hawa binadamu, how dare them. Yani wanathubutu vipi kufanya vile vitu? Sala ni muhimu sana. Yes, Mwenyezi Mungu katujalia talent, kila mtu kampa kipawa chake. Na kuna nafikiri msemo alio kusema Mwana FA, kuna likeki moja likubwa, kila mtu atakata kipande chake na pengine itabaki. Kwa hiyo Mungu katuandalia kila mtu keki yake, riziki yake. Kwa hiyo wakati ametupa nguvu, afya ya kwenda, basi katikati ya haso zetu tu tunamkumbuka na sala. Ukiamka asubuhi, kwani unadhania unatakiwa basi usali kwa 1 hour? Hapana, tumia hata 10 20 minutes zako, sali tu, Mwenyezi Mungu, nimeamka salama, mzima wa afya, umenilinda usiku kucha, nimeamka sasa hivi kuiona siku yako nyingine ambayo umeniandalia. Naomba uniongoze siku ya hii yote, najikabidhi mikononi mwako. Wewe ndo mwenyewe, ndo muumba wetu. Kwa sitoacha kukuabudu, kukusifu au kukutukuza Mwenyezi Mungu. Nisaidie katika siku hii nzima ya leo, niishi vile kwa kupendeza wewe, kwa sababu muda mwingine tunafanya vitu ni kwa sababu binadamu wadhaifu. Kwa hiyo tunahitaji Mwenyezi Mungu muda wote atusaidie. Kuna vitu vinatokea ni kwa sababu tumezaliwa katika hali ya dhambi na sisi ni dhaifu. Kwa hiyo tunamhitaji Mwenyezi Mungu kwamba ndio hiyo tunasema nisaidie niishi inavyokupendeza wewe, inavyompendeza Mungu niishi, basi mbele yake anaona huyu ni mwanangu. Kwa hiyo mimi bado nasisitiza sana, yani Mungu aisee, kumkumbuka sisi binadamu, especially vijana sisi. Sio ni wote of course, ila nasema kwa sisi vijana kwa sababu ndo naongea na wewe hapa na ambao wanaangalia kwenye YouTube. Guys, yani hatuna ujanja wowote. Yani sasa hivi Mungu akifanya hivi ta, unajua umeanguka yani faster tu. Yani akiamua tu yani umalize round. Kwa ni muhimu. Yani mimi sionagi yani unapoteza nini. Tumia dakika 10 zako asubuhi kusali. Ukifika labda mchana ama saa 10 hivi unasema ngoja kwanza nisali kidogo hapa, Unajichepuka kidogo hata dakika zako 3 4, usiku unaenda kulala, basi mkabidhi Mungu mwili wako. Sali siku za ibada pia tusisahau, kama wenzangu Waislamu Ijumaa, Wakristo kuna wengine Jumamosi, wengine Jumapili. Hizi hasa tunazozifanya tusisahau kutoa zaka, sadaka, fungu la 10.
Ndio.
Umepiga kazi yako hapo, umepata mshahara wako, ukishaupata sasa bata. Sawa, hakuna anayekukataza kuenjoy maisha. Lakini katika ule mshahara wako toa ile fungu la 10, kwa sababu Mungu ndo amekusaidia. Tukumbuke kutoa zaka, sadaka zina nguvu sana katika kuboresha yale mambo tunayofanya.
Bana, sasa ndo ule muda mzuri wa kuweza kujua je, kichwa kiko active au joto la daa liko linawapelekesha watu. George Ambangile, swali langu katika kombe la dunia la mwaka gani marehemu Diego Armando Maradona alishinda goli la mkono?
Naam.
Nataka niambie mwaka gani, uwanja gani, na huo uwanja upo wapi, unaingiza mashabiki wangapi?
Mimi nakumbuka tu mwaka 1986 mechi ni dhidi ya England,
Kapatia. Kapatia.
uwanja na mashabiki hapo nimeyumba. Uwanja na mashabiki.
Nikusaidie?
Uwanja na mashabiki hapana.
Kwa kumbuka hata ni eneo gani?
Hapana.
Bana.
Najua nchi Mexico.
Sijui, wewe ndio jibu sasa.
Mimi najua tu ilikuwa na England mwaka 1987 alipiga goli hilo na nyingine akapiga kawatandika chenga wengi kina Galilini wale kina Bacha.
Ndio. Nikushukuru sana, umepatia kidogo. Bana amepatia hapo ni 1986 dhidi ya England katika mji wa Mexico City. Uwanja unaitwa Estadio de Azteca, unaingiza mashabiki 106,000. Ndo uwanja pekee unaoingiza mashabiki wengi kwa hivi sasa. Kuna Camp Nou, kuna Estadio do Maracana, kuna Wembley Stadium, lakini pia vipo viwanja vingine ambavyo vinaingiza mashabiki wengi. Huyu ni George Ambangile, amechambua boli, amechambua mambo mbalimbali yanayohusu klabu ya Simba, lakini kubwa ametuhusia tuweze kumkumbuka Mungu kwa kila hatua tunayopiga. Mungu ndiyo everything, wanasema wenyewe wa USA, in God we trust. Nikwambia kwamba shabiki wa Simba, na nukuu kauli ya semaji la CAF, anasema washabiki wa Simba endeleeni kupaka mkorogo weupe waja. Naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Brazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like na comment na kile ambacho tulikuwa tunafanya kutoka Mbezi Beach, jiji la Dar es Salaam, ambapo zinapatikana ofisi za Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Wa ila lika, Ijumaa Mubarak. Salamu alaikum. Bye bye.